Haifai. CCM ni sawa sawa na kirusi cha korona, maana kwa sasa hivi ni bora uwe na ukimwi kuliko kukaa ndani ya CCM.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Masuala ya Watanzania, tunasemea kero za Watanzania na tunawaambia Watanzania kwamba nchi hii ni yetu sote, sio Chama cha Mapinduzi peke yake. Wakina mama mlioko maeneo haya na mliomo pembeni, naamini mnatusikia. Tunaomba mbadilike. CCM kwa sasa imebakia kutumia nguvu ya dola na nguvu ya wakina mama wanaopenda kubebwa bebwa. Lakini wanaojielewa na vijana na wakina mama ambao tumeamua kuamka ndani ya nchi hii, tuko tayari kwa mapambano ya aina yoyote na tutahakikisha CCM inaondoka madarakani. Wanawake tukiamua na tukishikana linawezekana, ndugu zangu. Sasa hivi tunaopata tabu ni wanawake. Wanawake ndio tunaodhalilika kwenye majumba yetu. Wanawake ndio tunaolisha watoto wetu. Mtoto akiumwa mama ndio utajua wapi utapata hela ya dawa. Mtoto akienda shule utajua wapi utapata pesa ya shule. Ndugu zangu, wanawake tunadhalilika na mikopo ya kausha damu kwa ajili ya kuendesha majumba yetu. Inafikia mahala tunaachwa na waume zetu kwa ajili ya mikopo ya kausha damu. Unakwenda kukopa mkopo upate school fees ya mtoto, mwisho wa siku cha kulipa huna, kausha damu anakuja kuchukua magodoro na vitanda, mume anaona ni kero, anakuacha ilhali yeye alishindwa kuyafanya hayo. Imefikia mahala watoto wetu hawali wakashiba. Imefikia mahala baada ya milo mitatu tunakula raka mbili, tena tunakula ili tusife. Tunakula tupatacho, hatuli tukitakacho. Leo uhalisia wa majumbani mwetu, watoto wetu kunywa chai pia imekuwa ni anasa sasa hivi. Mama unanunua sukari robo, watoto unawapimia kwenye vijiko, unamwambia njoo na kikombe chako nikutilie. Unaona ukiachia sukari robo ulonunua, watoto watakwenda kuichezea. Leo Watanzania tumefikishwa mahala hapa, na yote ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Nikiyasema haya ni mashahidi. Leo tumekuwa tunageuza njia kwenye maduka. Ukipita mtu unakaa nyumba hii, unataka kwenda kule, lakini unazunguka huku kwa sababu mangi anakudai. Huo ndio uhalisia. Leo unakopa hapa, kesho unakopa pale. Kazi yako ni kugeuza njia. Kila duka sasa hivi tunadaiwa, na huo ndio uhalisia. Ndugu zangu, hata wafanyakazi wa serikali pia nao wana madeni, hususan jeshi la polisi wana madeni, ndio wao wanaokula kwa mikopo. Mwisho wa mwezi wanaanza kwenda kulipa madukani, wakiangalia mfukoni hakuna kitu, nyumbani wanadaiwa. Ifikie mahala tuungane Watanzania kwenda kulitetea taifa letu. Hata shuka Yesu Kristo wala Mtume Muhammad kuja kutuambia kwamba CCM sasa hivi haifai. Ni sisi wenyewe tuangalie wapi tumetoka na wapi tunapokwenda. CCM haifai. CCM ni sawa sawa na kirusi cha korona, maana kwa sasa hivi ni bora uwe na ukimwi kuliko kukaa ndani ya CCM. Maisha yamekuwa ni mabaya ndugu zangu. Sasa hivi asilimia kubwa utakuta watu wamejiajiri wenyewe wanaokota makopo. Hivi kuokota makopo ni ajira? Kuokota chupa ni ajira? Yote ni kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutuwekea mipango ya ajira ndugu zangu. Kutokana na muda, na sisi tumesema tutakuja Same Magharibi angalau kuongea na wakazi tutakaowapata wawe ni mawakala wa kuieneza ACT Wazalendo. Ndio maana tumekuja kuongea na nyinyi. Twajua mpo wachache, lakini salamu zetu zimefika. Na
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.